Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Leo Peter Mwalyanzi, mechi ya leo unaichukuliaje?
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa nzuri. Tunamshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata na hisi ndio tulichokuwa tumejaliwa kwa leo.
Labda nini hasa siri ya mafanikio yenu? Kutoa na Yanga sare ya 3-3 na mlikuwa kama mnaenda kuwafunga, labda nini hasa siri ya mafanikio?
Kikubwa tulikuwa tumejipanga kuja kuwini mechi kwa sababu ukizingatia mzunguko huu wa pili kila mtu amejipanga kuja kuchukua point. Kwa hiyo na sisi leo tulikuwa tumejipanga kuja kuchukua point tatu. Bahati mbaya au nzuri tumepata pointi moja na namshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata.
Udhaifu wa Yanga ulikuwa sehemu gani?
Siwezi kusema udhaifu, ni ubora tu. Leo tulikuwa tuko vizuri, kila mtu alikuwa anajua majukumu yake anatimiza. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa vizuri leo. So Yanga hawakuwa dhaifu, walikuwa vizuri na wao. Ndio maana mechi imeisha kwa suluhu.
Goalkeeper Metacha Mnata unamzungumziaje?
Ni goalkeeper mzuri, akiendelea kufanya hivi naamini atafika mbali zaidi.
Na baada ya matokeo haya, labda nyinyi mnajipa nafasi gani?
Bado ligi ngumu na bado tunapambana kwa sababu hatujaachana pointi nyingi sana. Wa chini na wa juu hatujaachana. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga na kuangalia wapi tutafikia mwishoni.
Nani leo alikuwa amefanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Yanga?
Siwezi kumtaja mmoja mmoja, mimi naamini timu yao nzima ilikuwa imefanya vizuri, ndio maana wakawa wana equalize kila tukiscore wana equalize. Naamini walikuwa wako vizuri leo.
Samahani, kukosekana kipindi cha kwanza kwa Mukoko Tonombe katika kiungo iliwapa nyinyi unafuu kucheza vile mlivyocheza?
Mukoko nahisi experience yake imeokoa zaidi Yanga. Kwa hiyo ametumia uzoefu, naamini ndo kaja kuisaidia Yanga kipindi cha pili.
Ina maana alivyoingia Mukoko Tonombe katika kipindi cha pili ndo ameipush Yanga.
Naweza kusema hivyo kwa sababu wakawa wamedominate kidogo katikati, wakawa wanawini, wanakuja wanatushambulia zaidi, na sisi tukawa tumerudi nyuma, tukawa tumewapa nafasi wao wacheze.
Labda kwa jinsi ulivyoona Yanga, una neno gani la jumla kuwazungumzia?
Wazuri wazidi kufight kwa sababu upinzani wao na Simba unazidi kuwa mkubwa, kwa sababu gap la point na hisi zinazidi kuwa finyu, kwa hiyo nahisi wazidi kupush.
Asante sana.
Shukrani.
Nitakutafuta.
Shukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wachezaji wangu. Kwa kweli kile ambacho tumeelekezana ndio tumekuja kukifanya, lakini bahati mbaya hatujatoka na ushindi, lakini pointi moja sio mbaya.
Labda mlikuja na mbinu gani hasa mpaka mkawaweza Yanga?
Sisi tulikuja na mpira ulikuwa wazi tu. Unaona, kama una uwezo tufunge, na sisi uwezo wetu tunaonesha, ukituachia tunakufunga.
Kukosekana kwa Mukoko Tonombe katika kipindi cha kwanza, unafikiri ilikupa urahisi kwako?
Sasa Mukoko Tonombe mimi simjui. Mimi ninachojua nacheza na Yanga. Kwa hiyo kama kuna Mukoko au ukoko au ukoko wa ugali wa ubwabwa, mimi hicho sikielewi.
Labda plan yako hasa kikosi cha Yanga uliwawini wapi? Kwenye kiungo, kwenye
Kikubwa sisi tulikuja na game plan yetu. Umeona? Kwa hiyo kama yeye hajagundua sisi nani strong point zetu, basi tutamsumbua. Ndio kilichotokea. Tumetoa sare. Kwa hiyo tuna mechi nyingine ya tarehe 20 na KMC. Kwa hiyo wachezaji nafikiri hapa kufanya recovery tu, wakae vizuri, basi tuweze kucheza mechi na KMC.
Kwako wewe sare unaichukuliaje sare ya Yanga?
Sasa sare mtu unavyokuja unategemea ushinde. Usiposhinda upate pointi moja kuliko kupoteza. Kwa hiyo kupata pointi moja na timu ambayo iko juu inaongoza ligi sio kitu kidogo.
Nani alikuwa mchezaji bora kwako?
Na mimi wachezaji wangu wale wote wamecheza vizuri.
Kwa upande wa Yanga?
Wote Yanga, Kagera Sugar, wote wamecheza yani good performance.
Asante sana.
Haya.
Mechi hii ni kufuata
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.